Amen. Kwa hivyo huyu ndiye mnenaji wako kwa ibada hii, na naamini Mungu amekusudia mema, amekusudia kukubariki, amekusudia kukuinua, amekusudia kukuelekeza, kukuweka mahali panapofaa kwa utukufu na heshima ya jina lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Pokeeni salamu za mama yangu mpendwa. Alinipigia jana jioni akinisalimia, akiniuliza uko kanisani leo? Namwambia hapana, nilikuwa kanisani masaa za asubuhi, nikatoka saa 7 hivi nikaenda mahali na nikarudi nyumbani. Kwa hivyo niko nyumbani. Kwa hivyo sasa kesho ni kwenda ibada sasa, lakini leo umefanya ibada ukamaliza mapema. Basi kesho kienda kanisani wasalimie wale wapendwa utakaokutana nao. Kwa hivyo pokeeni salamu za mama yangu. Amen. Anasema anapenda Yesu, ameokoka. Amen. Lakini akasema tumuombee, sababu kama majuma mawili kufuatia anapata misiba ya jamaa zake, inamuumiza. Akiona anasema hivyo kuonyesha inamuumiza. Sasa ukipiga magoti mahali sema Mungu msaidie Mama Raeli. Kweli watu ni waende, lakini kwa nini jamaa zake ndio hata anafuatwa fuatwa majuma mawili mfululizo jamaa zake wanazikwa, na wengine ni wadogo. Hata mmoja alikuwa amekufa jana, ni miaka kidogo sana. Kijana tu ameoa na vitoto vitatu, afu ameenda. Sasa hiyo inamuumiza. Sasa tukimuombea Mungu atamsaidia. Si tutafanya hivyo? Jumapili tulihubiriwa katika ibada hii na Pastor Kiambi. Mungu akubariki sana Pastor. Akasema akatufundisha ya kwamba tuwe wa kusikia na kutenda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo unaposikia na kutenda, Mungu atakubariki na atakufanya kuonekana mtu mwenye akili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kile unachoyasikia mahali hapa, yale unayoyasikia mahali hapa yatie maanani, usiaache yakapita hivyo, yashike. Mengi yatakusaidia. Amen. Na unapoguswa kuombea mtu, muombee. Kwa sababu tuliambiwa unaponywesha na wewe utanyweshwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijifundisha kuwapa watu maji ya kunywa, hata wewe utakuja upewe. Yaani inamaanisha kwamba kile unachokifanya saa hii ni mbegu itamea, itazaa. Kwa hivyo panda mazuri, utavuna mazuri. Amen. Bwana asifiwe. Basi Roho Mtakatifu amehimiza neno ndani yangu kwa juma hili ambalo tunataka tulishiriki pamoja, ambalo tunaamini ya kwamba litatusaidia. Hilo neno ambalo Roho Mtakatifu amelihimiza ndani yangu tukaweze kujifunza leo, na Mungu atatubariki sana. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno hili limekuja ndani yangu kwa msukumo mwingi sana, ambayo tunahitaji tukayazungumzie, na Bwana atusaidie ili tuwe na utofauti na mambo haya ambayo yapo saa hii. Jinsi ya kuishinda roho ya manung'uniko. Jinsi ya kuishinda roho ya manung'uniko. Na Roho Mtakatifu alikuwa ananihimiza ya kwamba jambo hili liko kwa watu wengi na pia kwa Wakristo ambao wanaitwa kwa jina la Bwana, lakini hiyo roho ya manung'uniko imejaa, imejaa. Na Mungu, Roho wa Mungu atatusaidia jinsi ya kuishinda leo ili tuwe na utofauti na wale walio nje. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana roho hii ni lazima tuishinde. Ili uweze kuishinda roho hii ya manung'uniko ni kukiri uweza wa Mungu. Amen. Kukiri uweza wa Mungu na pia kuzijua ahadi zake kwa ajili yako. Napitia mambo magumu, lakini badala ya kunung'unika, kiri uweza wa Mungu na ujue pia Ahadi zake ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili yako. Ukizielewa utazifuatilia. Amen. Utazidai badala ya kunung'unika na kulalamika, utadai hizi ahadi ambazo Mungu ameziahidi kwa ajili ya wale wampendao. Amen. Na unapokiri uweza wa Mungu katika maisha yako, utapata nguvu, utapata matumaini, yani utajengeka imani. Imani yako itajengeka. Mtu wako wa ndani atakuwa imara unapokiri uweza wa Mungu katika magumu unayoyapitia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Maana duniani mnayo dhiki, lakini Bwana Yesu akasemaje? Jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu. Amen. Bwana asifiwe sana. Huyo ni Yesu alisema ya kwamba tujipe moyo maana dhiki ipo. Hakusema mkiyaona endeleeni kulalamika na kunungunika. Tukiri uweza wake, tukiri na hizo ahadi zake, tuzione na tuzifuatilie ahadi za Mungu juu ya maisha yetu, wala hatutalalamika. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi tusome andiko ambalo litakuwa kama ndilo lilikuwa katika kichwa cha ujumbe wetu, ambayo itatuhimiza jinsi ya kufanya nini, kukiri uweza wa Bwana. Kitabu cha Isaya 33 fungu la 13. Na naomba Pastor Peter atakuwa msomaji wetu kwa ibada hii na Bwana atatubariki. Isaya 33 mstari wa 10. Hapo tusikie neno la Mungu linatuambiaje, maana lazima tupewe mwongozo kwa neno la Mungu. Mchungaji, unaweza soma kwa jina la Yesu.
Isaya 33 mstari wa 10.
13.
Neno la Bwana linasema, sikieni ninyi mlio mbali niliyoyatenda, na nyinyi mlio karibu, kirini uweza wangu.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawa anazungumza na watu ambao walikuwa wamepitia mambo mazito na magumu, na akawa anawajulisha walio mbali na wale walio karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza wajue yale ambayo Mungu ameyatenda. Yaani hii inatupatia ushuhuda gani ama mwongozo gani? Ni ya kwamba hata wakati ambapo unapitia mambo mazito, amen, ukumbuke ya kwamba Mungu alifanya kitu mahali kikubwa ama chenye ugumu pengine kupita kile cha kwako. Sasa ujue kwanza yale Mungu aliyoyatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoyafahamu, unapoyakumbuka yale ambayo Mungu aliyatenda wakati fulani, aidha kwako ama kwa mtu mwingine, amen, hiyo itakupatia nguvu na matumaini ya kukiri huo uweza wa Mungu ambao alitenda wakati mwingine. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapokiri hivyo, unapojua hivyo ya kwamba kunazo shuhuda za kukupatia matumaini zinazokuonyesha ya kwamba Mungu yupo, ana uwezo wa kufanya jambo, kubadilisha mambo, unapoyajua yale aliyoyatenda Mungu. Amen. Itakupa nguvu ya kuendelea kupata matumaini na kukiri huo uweza wa huyo Mungu aliyetenda wakati huo. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni muhimu sana ya kwamba ikiwa Mungu alifanya, na ahadi yake ni kwamba atafanya kwa wale wamtafutao, atatenda kwa wale ambao wanamuita, ataitika ili akauonyeshe uweza wake kwa wale wampendao. Ataitika, atajibu. Amen. Kazi yako ni kukiri. Unapokiri kunajaa imani ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Nina ushuhuda ya mambo ya mengi ambayo nimeakiri kwa Bwana na nikaona Bwana akiyafanya, hata yakiwa magumu. Amen. Na ikiwa magumu, lakini unajua uwezo wa Mungu wangu ni mkubwa, ni mwingi kuliko kitu hiki ambacho nakiona kigumu. Nakiri huo uweza wa Mungu ambao utaondoa ugumu huu. Amen. Na Bwana atafanya kwa sababu ni mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Taka tuone mtu mwingine ambaye alikiri uweza wa Mungu katika magumu yake.
Katika mapito ya kuumiza, lakini alikiri uweza wa Mungu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo inatupatia nguvu ya kwamba iwapo Mungu aliwatendea watu wengine, walitiwa nguvu wengine, walitiwa matumaini hata katika magumu yao, basi huyo Mungu hajaenda retire. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu haendi likizo ama haendi retire. Mungu wetu yupo milele hata milele, awatendee mema wale wampendao, wamngojao kwa matumaini. Mungu ataonyesha nguvu zake.
Amen.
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 Na unapokiri uweza wa Mungu, unajijenga imani ndani yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapofanya nini? Unapokiri uweza wa Mungu, unajijenga imani ndani yako. Amen.
Amen.
Na Daudi akakiri uweza wa Bwana. Amen.
Amen.
Akakiri ya kwamba kuna nuru hata kama alikuwa anaona giza. Tusome kitabu cha Zaburi 27. Maandiko tu ambayo unayajua sana. Lakini kwa nini Mungu anataka leo tuweze kuyasoma ama tukayakumbuke? Amen. Ni kwa nini Mungu anaona kusudi ya kwamba mambo haya yakumbushwe ndani yako? Amen. 27 fungu la kwanza na fungu la tatu. Pastor, naomba utusaidie kusoma kwa jina la Bwana. 27 Zaburi.
Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimuogope nani? Bwana ni ngome yangu, uzima wangu, ni ngome ya uzima wangu, nimuhofu nani? Watenda mabaya waliponikaribia, wanile nyama yangu, watesi wangu na adui zangu walijikwaa wakaanguka. Jeshi lijapojipanga kupigana nami, moyo wangu hautaogopa. Vita vijapo nitokea, hata hapo nitatumaini.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Yaani huyu Daudi ni mfalme, lakini haongei kuhusu silaha alizonazo na majeshi yake. Amen. Anaongea kuhusu Bwana. Akasema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, niogope nani? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Unapokiri mambo hayo katika maisha yako, hata iwapo unapitia hali ambayo inafanana na giza, lakini unapokiri ya kwamba Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Amen. Bwana ni nguvu zangu na ushindi wangu. Unakiri hiyo kila siku. Amen. Na akasema ya kwamba hata iwapo kuna watenda mabaya wameinuka, wamezuka ili wanile nyama yangu, jeshi likijipanga kupigana nami, hapo sitaogopa, maana nina matumaini ya kwamba Bwana yuko pamoja nami. Haleluya. Katika maisha yetu wapendwa, wakati ambapo unapitia mambo ambayo yanakuvunja moyo, ni mambo magumu, ni mambo makali, lakini katika moyo wako na kinywa chako unapokiri ya kwamba yupo Mungu mwenye uweza. Amen. Kama napitia magumu kama moto, kama napitia magumu, yani inaonekana kana kwamba sioni kesho, njia yangu naona giza, lakini niseme Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, Bwana ni nuru ya uzima wangu, ninaogopa nani? Hutaogopa, utajaa ujasiri. Amen. Utajaa ujasiri. Maana unajua yuko Bwana ambaye ni ngome yako, ni ngome ya uzima wako. Hautaogopa ambao wanazungumza kinyume nawe, hautaogopa kazi ambayo imekuwa na shida, hautaogopa. Unajua kunaye Bwana ambaye ni tumaini la uzima wako, ni mwamba wa wokovu wako, ni nuru katika maisha yako. Bwana atakusaidia. Haleluya. Utajengeka matumaini, hutakaa katika hali ya kufinyiliwa. Amen. Maana Uweza wa Bwana na unaamini ya kwamba aliyesema ya kwamba yuko pamoja nami, yeye yuko nami wala sitaogopa. Na yeye si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu akajute. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kila alichosema Bwana ataendelea kukifanya, maana ninaamini uweza wake, ninaamini ahadi zake zipo kwa ajili yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Haya manunguniko ambayo tulikuwa nasema tuzungumze ya kwamba tushinde roho hii ya manunguniko. Manunguniko yalipatikana wapi? Ama yako wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Tuangalie hiyo roho ya manunguniko ambayo tunastahili kufanya nini? Tuishinde, tuikabili na isipatikane kwetu, kwa sababu ilikuweko wakati fulani ikakandamiza watu. Amen. Na Bwana akawasikia waliolalamika, walionungunika, Bwana akawasikia. Na ni kwamba watu hawa hawakuwa wanajua ahadi za Mungu wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Malaki mlango wa 3. Lazima Bwana atusaidie tukabiliane na roho hii ya manunguniko. Roho ya manunguniko ambayo inajaa katika wanadamu na hata kwa watu wanaoitwa kwa jina la Bwana bado wananungunika. Mungu atatusaidia kuishinda. Amen. Mungu atatusaidia kufanya nini? Kuishinda. Ni lazima tuishinde roho ya manunguniko, ni lazima tuishinde. Malaki mlango wa 3 mstari wa 13 hadi wa 15. Mchungaji, naomba tusaidie kusoma kwa jina la Bwana. Malaki 3 mstari wa 13 hadi wa 15.
Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu, asema Bwana. Lakini ninyi mwasema, tumesema maneno juu yako kwa namna gani? Mmesema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Ati.
Na tumepata faida gani kwa kuyashika maagizo yake na kwa kwenda kwa huzuni mbele za Bwana wa majeshi? Na sasa twasema ya kwamba wenye kiburi ndio walio heri.
Ati.
Naam, watendao uovu ndio wajengwao. Naam, wamjaribuo Mungu ndio waponywao.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hayo malalamiko ya wateule? Hawa walikuwa si ati ni watu wanyonge sana. Maana vile unavyosema ya kwamba tumepata faida gani katika kumtumikia Bwana na kutembea katika maagizo yake. Kuonyesha hata kulikuwa na watumishi katikati yao. Haleluya. Haleluya. Lakini wameona maneno hayajaenda vizuri mpaka wanalalamika mbele za Bwana. Na walipolalamika, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akaona malalamiko yao. Amen. Mungu akaona malalamiko yao na manunguniko yao. Anasema tumepata faida gani tangu tuanze kumtumikia Mungu, tangu tuanze kushika maagizo yake na kutembea kwa unyenyekevu mbele zake? Tumefanya nini? Tumepata nini? Mbona ni wenye kiburi wanajengwa, wamjaribuo Mungu ndio wanaponywa. Kuonyesha hawa pia wana magonjwa na wanaendelea kumwamini Mungu, lakini wanaona kila kitu niko na kwamba kimeharibika. Haleluya. Wamelalamika wateule. Haya ni malalamiko ya wateule. Ndio Roho wa Mungu anasema ni lazima tuishinde roho hii ya manunguniko. Haleluya. Na ni kuonyesha watu hawa hawakuwa wanajua ahadi za Mungu wao. Hawakujua. Lakini wewe leo utazijua ahadi za Mungu alizoahidi juu yako. Ndiposa utatembea ukijua ya kwamba Mungu wangu ameahidi hivi na hivi. Unapozijua hizo ahadi hutakaa katika malalamiko, hata Kama uponyaji haujafika, lakini utasikia ya kwamba ahadi za Bwana anasema hivi ya kwamba mimi ni Bwana Mungu aniponyaye, nikuponyaye, mimi ni Mungu ambaye niko pamoja nawe. Na Mungu anapojua ya kwamba unazijua ahadi za Bwana zinazoahidiwa kwa ajili ya wale wateule, hautanyanyaswa na roho hii, na ukiona utaikemea, maana unajua ahadi za Mungu wako. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuzijua ahadi za Mungu ni vizuri sana wapendwa, kwa maana roho hii ya manunguniko inapokaa ndani yako itakunyanyasa na wala hautakumbuka hata kulikuwa na shuhuda za Mungu alichofanya. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Roho hii ya manunguniko ikikujia ama ikijaa ndani yako na kila siku kweli inapenda kujificha katika mioyo ya wateule. Amen. Wanasema sasa nimefanya hii na hii na sijaona matokeo. Kweli huyu Mungu alichokisema ni cha kweli? Wacha nikuambie jameni mpendwa, ya kwamba Mungu wetu ni wa kweli, lakini anatamani uzijue ahadi zake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na leo utazijua na utaendelea kuzikiri, ndiposa hii roho ya manunguniko isikae ndani yako kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa walipoendelea kunungunika hawa watu, Bwana akaona na akaona ya kwamba mambo yamekuwa magumu. Kumbe unaponungunika na kulalamika, mambo yanakuwa magumu kwako. Sasa huyu mwandishi anasema yamekuwa magumu kwa ajili yangu. Yaani mambo yamekuwa magumu kwao kwa sababu wamemnungunikia Bwana. Amen. Bwana asifiwe. Maneno yenu yamekuwa magumu juu yangu. Wakauliza, yamekuwa magumu na nani alisema? Akawaonyesha ya kwamba si ninyi munasema hivi. Ati tumemtumikia Bwana tumepata nini? Tumepata faida gani kwa kutembea kwa unyenyekevu na kuyalinda maagizo yake? Mbona hata hatumekaa kwa kanisa na tumekaa na magonjwa. Tumekaa kanisani tukitumika na bado hatuendelee. Bwana anatamani aone kile ambacho amekificha ndani yako, si manunguniko, ni ahadi na neno la Mungu ndani yako. Haleluya. Kama utakiri uweza wa Bwana katika maisha yako kuanzia leo, ahadi zake Mungu alizoziahidi kwa wale wampendao, ya kwamba kunazo ahadi ambazo ameziweka kwa wale wampendao, wanaosikia neno lake na kulifanya. Amen. Hao ndio watazipokea ahadi za Mungu. Hawataishi kwa manunguniko wala malalamiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Wataziona ahadi za Mungu na watazipokea, maana Mungu ameziahidi kwa ajili yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo Bwana atatutoa katika roho ya kulalamika. Amen. Hata kama hujapona, utaziona ahadi ambazo Mungu anapozifunua kwako, utajua ya kwamba Bwana anasema ataniponya. Amen. Ukizijua hizo ahadi za uponyaji wako, utazikiri kila siku. Amen. Na hutakaa kwa manunguniko na malalamiko. Amina. Bwana asifiwe. Ahadi ambayo Mungu anaifanya ionekane kwetu na tuijue ya kwamba Mungu hawezi kuenda mbali nawe. Kisome kitabu cha Isaya. Isaya 41. Mistari kidogo. Hiyo ni mistari ambayo umeizoea. Lakini kwa nini tunataka ukumbuke? Ni kwamba uendelee kujua hiyo ni ahadi Mungu ameifanya, ameisema. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu kuweka hizo ahadi si kwamba alikuwa analazimishwa na mtu. Alikuwa anajua hizo ni muhimu kwa watu wake na anaziahidi kwamba anaweza kuzifanya kwa watu wampendao. Amen. Mstari mmoja tu, 41 fungu la 10 peke yake. Pastor, naomba tusaidie kusoma kwa jina la Bwana.
Usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Haleluya.
Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako.
Amen.
Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
Haleluya. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tusome tena 43 fungu la kwanza na la pili.
Hizo ni ahadi ambazo nataka zikae na uzielewe ya kwamba Mungu wako ndiye anasema hivyo. Amen. Mungu wako ndiye anasema hivyo, nastahili ujue hiyo, ndipo utoe roho ya kunungunika na kulalamika wakati ambapo unapitia mambo.
Lakini sasa Bwana aliyekuuluku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu.
Ehe. Ehe. Ndio. Haleluya. Ndio. Ndio.
Upitapo katika maji mengi, nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha.
Haleluya. Amen.
Uendapo katika moto
Ndio.
utateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu anaongea na watu wampendao na yeye anawapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema usiogope. Amen. Kwa sababu gani usiogope? Mimi niko pamoja nawe. Mimi ni Mungu wako. Amen. Na wakati ambapo unapitia mambo magumu na Mungu anakiri, anaongea, anasema niko pamoja nawe, ameamanisha ya kwamba hatakuacha. Haleluya. Ako pamoja nawe, akusaidie, akutetee, ili ukapate kujua ya kwamba yuko Mungu anayenipenda, kwa maana anasema wewe uwangu. Jamani, hapo napapenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani najiangalia nasema sasa kumbe mimi ni property ya Mungu. Amen. Kwa hivyo sitaogopa hata kama napitia mambo magumu kama moto, kama mambo ni mazito kama maji ambayo ni kama gharika, anasema nisiogope kwa maana ako pamoja nami. Hayo maji makubwa ambayo yana nguvu yanaweza kubeba miti hayatakubeba wewe, kwa maana Bwana amekushika kwa mkono wake wa kuume, mkono wa haki yake, akisema usiogope, kwa maana wewe uwangu, usiogope maana nitakusaidia, usifadhaike maana Mungu ni Mungu wako. Wakati ambapo najua Mungu ni Mungu wangu. Haleluya. Hutalalamika, hutanungunika, maana unajua mimi ni wa Mungu na ahadi yake ni kwamba ako nami, hata niacha hata katika magumu, hata nipungukia, hata wakati naona vitu vingine vimepungua, nijue Mungu yuko hapa, maana ni ahadi aliiweka kwa wale wampendao. Haleluya. Je, wewe unampenda Mungu? Wewe unampenda Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa wewe unampenda Mungu, Mungu anasema wewe ni wangu, usiogope, usifadhaike, niko pamoja nawe, nitakutia nguvu, nitakushika kwa mkono wa kuume, mkono wa haki ya Mungu. Akikushika kwa huo mkono hutapotea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuzijue ahadi za Mungu wapendwa, ili wakati ile roho ya manunguniko inapokuzukia, inapojificha ndani yako, jue kuna ahadi Mungu ameiweka kwa ajili yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo itatimizwa tu utakapoifahamu. Na unapoifahamu utaendelea kuifuatilia kwa bidii. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapoifuatilia kwa bidii itakuwa yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbukumbu la Torati 15. Hii Sunday iliyopita tulizungumzia andiko hili na naomba leo tuliguse tena. Amen. Maana Mungu anataka tujue ahadi zake. Haleluya. Kwa maana sisi ni watoto wake, tujue kila anachokisema, alichokipanga, alichokiweka kwa ajili yako. Ndipo kiyajua hayo, hautatembea na roho ya kunungunika ama ya kulalamika. Haleluya. Maana Mungu anasema usiogope, eh? Kwa maana yeye anasema wewe ni wake. Yaani Mungu anakiri kwa midomo yake. Anaangalia hivi, anaona Sister Regina, wewe ni wangu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaona brother pale anasema wewe ni wangu. Amen. Na akiwa anasema wewe ni wangu, basi anasema atafanya nini na wewe? Tusome Kumbukumbu la Torati 15. Tusoma kuanzia mstari wa 5 na wa 6. Kumbukumbu la Torati mstari wa 5 na wa 6. Tusaidie kusoma pastor tafadhali.
Kwamba utaisikiza tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo haya yote nikuagizayo leo kuyafanya. Kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa mengi, lakini utakopa.
Ndio.
Tena utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe na wao.
Amen. Haleluya. Lakini kwamba unaanza kufanya nini? Utaisikiliza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, kuyafanya maagizo yake yote anayokuagiza. Tena hayo unapofanya, unafanya kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu unachokifanya unafanya kwa bidii. Haleluya. Jana tuongea hapa na watumishi tukasema Mungu wetu anapenda tufanye vitu kwa ubora. Sasa wewe fanya kwa bidii maagizo anayokuagiza Bwana, na kumbe unapoyashika na kuyaweka moyoni mwako kuyafanyia kazi, ahadi yake nzuri ni kwamba hautakopa wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hautakopa wewe. Amen. Wewe utakuwa unakopesha ati mataifa, haukopeshi mtu mmoja. Amina. Hiyo ni ahadi ya Mungu wako, unastahili kuijua. Na unapoijua ahadi hiyo ya kwamba Mungu ameiahidi kwa ajili yangu, utafanya bidii kuyashika maagizo yake yote na kufanya anayokuamuru hata hivi leo. Haleluya. Anapokuamuru kufanya kitu Bwana anakupima uaminifu wako, utiifu wako kwake, ili yeye awe Mungu mwaminifu ya kuangalia maagizo yake, ya kuangalia ahadi zake azifanye kwako. Anaangalia utiifu wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi tunaangukiaga hapo jameni. Bwana asifiwe sana. Tunaangukiaga hapo. Unataka Mungu atimize ahadi yake, lakini wewe kile alichokuamuru kufanya haujafanya, ulifanya robo, hata hujafanya nusu. Bwana asifiwe sana. Unatii machache, mengine unawacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa makanisa mengine fulani fulani anakwambia shika kidogo, mengine wachana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama yetu alikuwa akitusomea hiyo story. Amen. Ya kwamba kuna Wakristo wengine wanasema shika kidogo mengine uache, lakini sisi Ukristo wetu unaitwa kushika yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Unashika yote. Maana Mungu anataka naye akufanyie ahadi zake zote zikamilike kwako zote. Usiwe wa kukopa, uwe wa kukopesha mataifa. Haleluya. Tunapozijua ahadi za Mungu wetu wapendwa, tutaendelea kuzikiri, tutaendelea kuzifuatilia kwa bidii, kuzidai mbele za Bwana. Na iwapo umefanya yote, umeendelea kutenda ahadi zake zote, yale maagizo amekupatia umeyafanya yote, na unaona hakujatokea kitu, unaendelea kumwambia Bwana, ulisema nitakapokutii wewe Bwana, nitakaposikia sauti yako kwa bidii na kuyafanya maagizo yako yote ambayo umeniagiza hata leo, unaniagiza Bwana na ninafanya, basi Mungu atayakamilisha mambo yote mema kwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ahadi hizi jameni ni kwetu, ni zetu, Mungu ametupatia, anataka tuendelee kuzikumbatia, kuzikiri katika vinywa vyetu, tukiri uweza wa Bwana. Na tunapozijua ahadi hizi tutazifuatilia, tutazidai mbele za Mungu hata kama haujaziona, lakini unapopata matumaini kwa kukiri siku baada ya siku, ukipata matumaini, hizo zilizo mbali zinakuwa karibu. Haleluya. Bwana atazileta ziwe karibu nawe. Kwa nini? Kwa kule kukiri kwako, Kunajenga imani, kunajenga matumaini. Na unapokuwa na matumaini, basi unayavuta yale yaliyo mbali yanakuja karibu nawe. Haleluya! Utakuwa wa kukopesha. Haleluya! Hautakopa kwa kuwa na laini nyingi kuliko CID. Hey mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hata zingine hujaziandika majina yako, umeandika majina hata si ya ukoo wenu kwa kukopa tu. Si Bwana leo akukomboe, ni Bwana akusaidie, uachilie hiyo roho ya kunung'unika isiwe ndani yako. Kiri uwezo wa Mungu na atakuwezesha kuwa kile Mungu anataka, kwa maana yeye ni mwaminifu kwako. Unapokiri haya na unapoyaweka ndani yako, usikie na kutenda, si kusikia na kuacha. Tuwe wasikiaji wa neno la Bwana na kuyatenda yale maagizo anayotuamuru. Basi hatutakopa kopa, tutakopesha. Haleluya. Na pia kuna neno hapo chini ya kwamba kumbe wewe hautakuwa chini, utakuwa mahali juu. Amen. Hebu tuangalie huyu neno linaongewa wapi, ya kwamba tutakuwa juu. Bwana Yesu asifiwe sana. 28:12. Hiyo kumbukumbu ya Torati. Hilo kumbukumbu tu. Nasema hizo ni sheria za Musa lakini Mungu alikuwa ameziweka kwa sababu ya wale wampendao. Naye Mungu alikuwa anawapenda hao watu. Na juzi tukaona ya kwamba wale wampendao Mungu anasema anawapenda, na wale wampendao anaowapenda Mungu wakimtafuta kwa bidii, lazima kuwe na bidii mahali. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 12, Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12 peke yake. Mstari 12 na 13. Tusome hivyo vifungu vya tatu na tunamalizia hapo. Tusaidie kusoma Pastor, 12 na 13, Kumbukumbu 28.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri, nayo ni mbingu, kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake, na kuwakubarikia kazi yote ya mkono wako.
Amen. Hallelujah. Amen.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala hautakopa wewe.
Ndio.
Bwana atakufanya kuwa kichwa wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala ui chini.
Wow. Hey. Amina.
Utakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo kuyaangalia na kufanya.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maagizo yako hapo kuangalia na kuyafanya. Ndipo Mungu atafanya nini? Anakufunulia hazina yake nzuri. Amen. Hapa inasema ya kwamba hazina nzuri, ati Mungu akiifunua mbingu ni kuachilia mvua kunyesha kwa wakati wake. Basi wewe pengine hauna haja na kupanda, lakini Mungu akiachilia hiyo hazina ambayo ni mbingu inafunguka kwako, ataachilia kile kitu unachokihitaji wewe kwa wakati huo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama nahitaji uponyaji, Mungu anapoachilia hiyo hazina nzuri kwa ajili ya wale wampendao, ni kwamba kwanza wawe juu wala wasiwe chini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali pengine anasema utakuwa mbali na kuonewa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji Joseph anazungumza nasi hapa kwa ibada ya jioni, asema utakuwa unajionea na macho yako, hautaonewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe kanuni ni hii ya kwamba tuisikilize sauti ya Bwana Mungu wetu kwa bidii, tena tufanye maagizo anayotuagiza. Ndipo kumbe tutafanywa nini? Mbingu zetu, hazina ya Mungu wetu atakayoifungua kwa ajili ya wale wampendao, ni kuachilia mbingu iachilie mvua kwa wakati wake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na iwapo ameachilia mvua kwa wakati wake, ni mvua ya baraka yako. Kama unataka mvua ya kukuendeleza kimaisha, Mungu ataiachilia, maana ni ahadi. Bwana Yesu asifiwe. Utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Haleluya. Utakuwa juu, hautakuwa chini. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wakishukishwa chini, wewe unapandishwa juu. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana asifiwe. Nakumbuka ushuhuda wa dada mwingine. Tulipotoka wakati wa lockdown. Kaja akatushuhudia hapa kwa ibada ya wadada. Akasema yeye alimshangaa Mungu, maana watu walifutwa kwa kampuni yao, hakutuambia ni gani, wakapunguzwa, akabakishwa kidogo. Na sasa kati ya hizo madaraja ambazo wengine walifutwa, yeye akaongezewa mara mbili. Yaani watu wakafutwa wawili, yeye alikuwa hapo chini, wawili mbele yake akafutwa, hizo daraja mbili akawekewa juu yake. Unajua hizo daraja zikija zinakuwa na pesa yake. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio Mungu hufanya kwa wale wanaomwamini, wale wanaomheshimu Mungu, wale wanaomtii Mungu. Bwana asifiwe. Wengine wakishukishwa, wewe unapandishwa. Unaketishwa kiti kilikuwa kunakaliwa na mtu mwingine, unasema yes sir. Leo sasa wewe ndiwe sir, ndiwe madam. Kwa sababu gani? Umeisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Amefungua hazina yake ambayo ni mbingu inayokuwa wazi kwa mtu anayemheshimu Bwana. Haleluya. Ahadi hiyo itatimizwa kwa yule anayemheshimu Bwana, anayemtii Bwana, anayemsikiliza na kuyafanya maagizo yake. Hatalalamika, maana Bwana anakuja kwa ajili ya huyo peke yake. Ungesema ingekuwa mimi leo. Haleluya. Ili usiwe kati ya wale wanaolalamika, uwe kati ya wale wataendelea kuzikiri ahadi za Bwana, kwa maana ni lazima zitimizwe katika maisha yao wale wampendao. Haleluya. Utakuwa mbali na kuonewa. Amen. Hautakuwa kichwa, hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Yaani hautashushwa chini, utapandishwa. Amen. Hiyo ndiyo ahadi ya Mungu wako ili uendelee kukopesha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili usikopekope. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi ya Mungu wetu ni kwamba tusikope, tukopeshane. Haleluya. Lakini kanuni ni hiyo. Ambia jirani, kanuni ni hiyo. Usikilize sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Na unaposikia ufanye kila anachokuagiza, ufanye yote. Haleluya. Bwana asifiwe. Usiwe wa kusikia na kuacha hapo. Unasikia na kufanya. Haleluya. Maana neno la Mungu linapokuja na kukufundisha, ni Mungu anakufungua ufahamu wako upate kujua yale Mungu anayoyawaza kwa ajili yako, aliyoyaahidi kwa ajili yako. Kwa hivyo hautakuwa ukitembea na kunungunika kama wengine. Unajua ahadi ya Mungu wako, unajua sheria za Mungu wako, na unajua kile Mungu hukifanya kwa ajili ya wale wampendao na wanaomtii yeye. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame. Bwana atusaidie ili roho ya kulalamika isipatikane kwako. Na ukizijua ahadi za Mungu, utatembea ukizidai hizo ahadi za Mungu na kukiri uweza wa Mungu. Na unapokiri uweza wa Mungu, Bwana ataachilia huo uweza ufanye kazi katika maisha yako. Amen. Nyosha mikono mbele za Bwana, mwambie Bwana, nakushukuru kwa neno lako. Nakushukuru Bwana maana unanipenda, na kwa maana unanipenda Yesu, umeendelea kunifunulia ahadi hizi, kwa maana umeziweka kwa ajili ya wale wampendao. Nami Bwana ninakupenda, ninatamani nikaone ahadi hizi Bwana ukizikamilisha maishani mwetu, ukizikamilisha maishani mwangu, katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, asante. Nakushukuru Bwana kwa ajili ya neema hii ambayo umetupa ya kuwa katika uwepo wako asubuhi ya leo. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye umemleta katika ibada hii. Ulikusudia Bwana tukapate kusikia maneno haya, ili Bwana roho hii ambayo ilikuwa imekaa ndani ya mioyo ya Wakristo siku zile za Malaki, alipoona wamelalamika, oh Bwana ukatusaidie, ili wakati ambapo tunapitia mambo magumu katika maisha yetu tusiongee kama hao, tukaongee tukijua ya kwamba Mungu wetu ameahidi kutubariki, Mungu wetu ameahidi kututetea, Mungu wetu ameahidi kutufanya mahali pa kutuweka mahali pa juu. Mungu wetu ametuahidi ya kwamba tukopeshe wala tusikopekope. Bwana, tunakiri ahadi Bwana, tunakiri uwezo wako, maana uwezo wako Bwana unaweza kutuwezesha kutembea katika neema hiyo. Uwezo wako unaweza kutusaidia kutembea katika imani takatifu, maana tunapokuamini wewe Bwana utayatenda yale ambayo tunayaona magumu, utayafanya ili wewe ukatukuzwe katika jina la Yesu Kristo. Oh Bwana, tusaidie mioyo yetu ikaendelee kuzingatia kuzijua ahadi zako, mioyo yetu ikazingatie kuyajua makusudi yako juu ya maisha yetu Bwana, iposa ukatubariki, iposa ukatuinue, tukawe kile kitu ambacho Mungu umekikusudia. Tusiwe watu wa kulalamika, tuwe watu wa kukiri uweza wako, na tunapokiri uweza wako Bwana tutauona maishani mwetu, tutauona katika njia zetu, tutakuona ukituinua, tutakuona Bwana ukitupandisha kutoka utukufu huu hadi utukufu mwingine, maana wewe ni Mungu ambaye unapendezwa kuwainua watu wako, unafurahia kuwapandisha watu wako. Maana ndivyo unasema ya kwamba wale wanaokuheshimu Bwana nao utawaheshimu, na unapowaheshimu utawafanya kuwa kichwa, hawatakuwa mikia. Watu hawa Bwana wanapokutii wewe, wanapoyashika maagizo yako, hata siku ya leo utawaondolea roho ya kunung'unika, utawasaidia wasio wa kukopa, maana unaifungua hazina yako nzuri kwa ajili ya maisha yao. Hazina yako Bwana imejaa uzima, hazina yako Bwana imejaa mafanikio, hazina yako Bwana imejaa heshima katika jina la Yesu. Heshima iwe juu ya watu wako wanaokuheshimu wewe, wanaokutii wewe, wakaione ahadi hiyo ikitimizwa juu yao katika jina la Yesu Kristo. Tumeikataa roho ya kunung'unika, tumeikemea roho ya malalamiko, haitapatikana katika mioyo yetu, maana sisi ni uzao mteule ambao Bwana ametuteua, ambao ametuokoa ili tukapate kufurahia fadhili na rehema zako Bwana. Kwa hivyo roho za manung'uniko tunazikemea katika jina la Yesu, siondoke ndani yetu katika jina la Yesu. Ndani ya mioyo yetu kukajawe kukukiri wewe, tukajawe kukuamini wewe, maana unasema iwapo Bwana tunakuamini wewe, unasema tunapokubali na kutii tutakula mema ya nchi. Watu hawa Bwana wanapokutii wewe wakayaone mema katika jina la Yesu. Manung'uniko na malalamiko si sehemu yao, ninaiondoa roho hiyo juu yetu katika jina la Yesu.